Go down alafu na come juu.
Tumaloke.
Tumaloke.
Wewe.
Like,
Hey, tumaloke. Ah. Hey.
Wapi nikuje? Leo ni ati tumaloke. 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 Tumaloke.
Hey, tumaloke.
Tumaloke. Leo ni weekend tunapati tukuje.
Ladies and gentlemen, boys and girls, stop what you're doing right now.
Tumaloke.
yeah, stop it.
We need to stop everything we're doing right now to bring the ever amazing Unspoken Salaton in the building.
Wait.
Wolan, Wolan, Wolan.
DJ, ufanye zile vitu zamani. Very nice.
There we go.
Karibu tukukate do. Ungekosa kuziweka, lakini Mungu ni nani? Salaton man, it's an honor to have you here.
Shukran sana chaji yangu.
Nilikutana na wewe backstage siku fulani, ulikuwa umeleta msupa fulani, sitaki kumention.
Bana. Bana.
Anaitwa Tesla, sita mention.
Usimtaje, usimtaje.
Sita mention, sipendi kumention majina za watu.
Bana.
Juu anaweza isikia fikiri nilikuwa namsengenya. Tesla, big shout out to you. But alikuwa huko in the background. Nikakucheki, nikakuuliza kwani unakuja show yetu, tukatuma loke, alafu ukakam.
Bana. Kumbe bana.
But thank you so much, man.
Nilikuwa nafuna guza mitambo pia.
Yeah. Yeah, kuna guza guza.
Yes, unajua NTV pia mi pia huku nimeandikwa.
Tukajiuliza ai, kwani unakuja lini?
Bana, yes sir.
Salaton. I want to talk about that now.
Ati yes sir.
Hujasikia hiyo imekupita.
Madam.
Yes ma'am.
Come on.
She's the man in the relationship.
Okay, chill. Wow.
Ah,
Wow.
Amekuita yes sir na ukasema yes, so as I was saying.
unajua. Ni juu siku hizi mnasema equality.
I'm an alpha, but I will not take that. Hapana, no.
Ah, amekataa.
Hapana.
Amejitoa.
Amekataa.
No, what a man can do, he can continue doing better.
Yeah.
I don't want.
Mmesikia?
Yes.
Ya wanaume ibaki ya wanaume.
Bana jo.
Salaton, tuongelelee ngoma ya sai, the hottest song on our playlist right now.
Yes. Yes.
Yeah.
Mafrmbanya. So, do you know, we were talking about songs today on the show, on radio, Pale Vibe Shift, and there were two songs, and one of the songs was Mafrmbanya. There are challenges that men wameambiwa do not try.
Asante. Bro, think we first of all appreciate.
Have you guys seen the challenge on TikTok?
Kwanza hiyo burukanga. Hey, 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 hey.
Iyo na Mafrmbanya, those two. So, you know which areas are being paid attention to.
We have ladies. Hatujai wa appreciate by the way. Alafu sasa kuna hii yako mafurmbanya.
You made people pay attention to something else.
Bro, thanks. Like hatujui vile ya kukuthank as the nation for just that Frrmbanya song. This guy should receive.
Kwani ni nini sijui?
Umeona hiyo challenge?
Kuna nini sijaona?
Umeona wenye wanafanya hiyo challenge? Umeona Mafrmbanya?
Nimeona kuna kwanza zingine nimeona zinanishangaza za wanaume.
Yes, we are not working with that.
No, we're not talking about that.
That's not.
Oh, sizo mnaongelelea.
Gentlemen, wacheni kufanya hiyo challenge. Hiyo burukanga na hii Frrmbanya, wachaneni nayo.
It's see, you know.
Yes, yeah, that's not your thing. That's not where we're aiming for. But man, the creativity behind the song. And that's a song that has attacked the playlists. Imekuja tu imeuliza, song number 1 ni gani? Aya, Frrmbanya to the
Unapanda.
Like at a Frrmbanya, honestly, who knew what Frrmbanya was?
next one. Yeah. So hebu tuambie the composition of it, like how you came about with it. And of course, Collabo Moto pia.
Yes.
Yeah.
So basically tumework na Breeder, collaboration iko na Breeder, nimework na yeye before. Kuna Saifa ya All Stars, alikuwa anachukua wenye anaona ni kama wanakam the upcoming artists wenye wako juu kiasi, so alinichukua nikakuwa one of the artists. After kuwork na hiyo alipromise kila msanii atampatia doba. So amework na Shekina kwa ile ngoma ya Nairobi. Amework na wase kadhaa penye tulikuwa bado nao, so I was lucky to also have him on my song. Ni msee mfiti sana, ako very open to work. Also the slang came through from hao vijana wanaitwa, hao wenye walikuja na hii slang ya Ankale babangu wakembeshe. Unajua hao vijana?
Yeah, I know them.
Yeah. So fr ni fr, alafu mbanya is the inverse of ukirudisha mbanya na nyumba, si unaelewa?
Hebu tusonge hivyo kidogo karibu na DJ. Like mpaka unatuambia it's from a Greek word fr and banya.
Yeah, it's two words.
Like you have to break it down.
It's two words. Fr ni hiyo sauti nini inatoanga, alafu sasa mbanya ukireverse, you understand? Na ndio maana unaona wasupa ni kama wanago gaga.
Sikuwa si.
Imagine.
Salaton, uko na tabia mbaya by the way. First of all, uko na tabia mbaya. Thank God wazazi wamelala. But just talk to me about the industry in general. Man, you come from a camp where artists hawalali mazejo. Naonanga mko studio the whole time.
Wako studio.
Wase mko grind, mnaandika mziki every single time. Najua you have dozens and dozens of songs. Why is it important to have a team? Because team yako nayo ina push pia.
Wanasemanga kitu inaitangwa game. So wanasemanga tuko kwa game.
Yeah.
Tuko game, yeah.
Hauwezi enda game ucheze peke yako. Hakuna venye tunaweza, lazima kuwe na substitutes, ukuwe na wase wako kwa inaitwaje pale bench wanatulia. Ukuwe pia na kochare wako mwenye anaangalia you're moving in the wrong direction. Kimbia pale, kimbia pale, mwenye anaona from a distance.
Yeah.
You cannot be the accountant, be the artist, be the videographer, be everything. Inakuwa ngumu kiasi. So it's very important to any artist out there, either upcoming ama mwenye ashaji establish, hautaipata msanii ameomoka akiwa peke yake.
True.
You need to move with some like-minded people, at least mfike mahali mnataka nyi wote.
Yeah.
Yes.
And with that, shout out to Black Market Records, shout out to Joe Face, shout out to Tesla,
Yes.
Na Joefes, by the way, it's either ukuje, tumeshatuma loke, ama tukukujie, kwa sababu there is no way.
and all the amazing people. Tuko na masubaru kadhaa.
Joefes actually dropped a project in November. Are you working on an EP, LP? What are you working on right now?
Hata mimi ndo nilifanya hiyo album yake yenye unasema.
Hey.
Inaitwa The Art of Gengeton.
Uliproduce?
Kijana wangu namleta town vizuri sana.
No, wewe ndio ulimsaidia.
Yeah, sasa unajua zetu zetu.
Kama si wewe town angefika aje?
Unamtoa kwa block.
Ndugu yangu mkubwa.
Ukamsaidia mpaka manguo, ukamsaidia mpaka place ya kuishi.
So I have, yes.
Unajua wewe ni msee mpoa. Wewe ni msee, wacha nikushow bro, na unaenda far. Continue helping the needy. Joefes, just learn.
Joefes mali yako. Aniekee tu zangu.
Joefes, mi sipendi kusengenya watu. Huyu kijana amekusaidia.
Wanze. Nimemsaidia sana chaji.
Itabidi umejituma ukuje kwa hii show, sawa?
Hey, hey. Hit song hizo zote.
Mtanifanya nicheke hapa nishindwe kufanya interview.
Yeah. But wewe umesema a project you wako on saini LP ama ni EP ama album?
Yes, I'm releasing an LP inaitwa Almost Booked.
Almost, hey.
Almost what?
Almost booked.
Almost Booked. My journey is like this. The audacity to walk with elephants, and now I'm almost, almost booked.
Okay.
So my first album was called The Audacity. Then we walked with elephants, and now I'm almost booked.
Nisiona mtu ako na kiburi kama huyu kijana.
Kwa nini?
But he has a large personality. You know, Salaton, ukisikia sauti yake,
But also, he can back it up with the amount of music he's produced.
there's something Salaton knows that we do not know. That's why it's unspoken. Hiyo, by the way, jina yako ilitoka hapo.
I started off as a very introverted guy mwenye nilikuwanga tu na, yeah, nilikuwanga tu nimejiekea sana, so na, but
When I Knew You, right? Yeah. Kazi ni kutengeneza beats, anaacha music ijiongelee.
yeah, but sasa nilikuwanga very poetic guy, Bonnie and Clyde.
Yes.
So
Msanii alipwe. Sijui kama mna notice hizi vitu.
mni book bana.
Msanii alipwe.
Also sijui kama mliona my dog. My dog is an artist too.
Yeah, niliona. By the way, it was reacting to song ya?
Alipostiwa akiimba ngoma ya Ndovu Kuu.
Oh, yes!
Ilikuwa ina react to song ya nani yani?
Hadija, I think Hadija, yes.
Oh. Your dog is an artist.
My dog. Yeah. So unaona tuko wengi, iko kwa damu bwana.
Inatoa ngoma lini? First album, woo woo.
The woo woos.
Song number one is girl. So make sure any, you know, the first time I saw that video, I was so confused. Nilikuwa nadhania maybe ni AI. Unajua siku hizi kuna kila kitu inaweza kuwa AI.
Hata huwezi elewa.
Ama ni AI, you know?
But now when they kept on playing, nasikia msanii pia umemsign ama bado?
Yeah. Nimemsign usikii. Huyu ni wangu.
Yeah.
Mike.
Oh my God.
Huyu ni wangu. Huyo sasa, huyo hata msimtafute.
Because your dog can sing.
Yeah, actually ana when you I don't know, I don't understand the elements in that specific song that inafanya ana tilt hivi, anaona hisi najua hisi ni ile wimbo yangu.
I wish we had the video played.
Then the howl comes even before the drop. So it's like she knows she's singing.
Yeah. Yeah.
And it's very weird.
Mademu wanakuanga hivyo. Ni hivyo, they know things like we cannot explain. Like if we could explain women, we would have. But yo, one thing about you is also,
I want to hit you in the face right now. Unaona hii?
me, I've never been a woman, bro. Usini-explain here.
Eh.
Sijui hata usinizushie. Sikia, one thing about you is the depth. In as much as the sound that you're producing is pop and danceable music, I feel like you're a man of depth.
Yes. Yes.
What informs that? Is it what you read, what you watch?
No, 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 I really don't want to take that away from Unspoken.
What informs that? Yeah.
Sitaki kutone down for the crowd. Sitaki kudilute.
Ooh.
I just want to be that conk and that nini. Unakaa unasema wa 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 wa. Ukikuja kwa this setting, hii industry yetu inaitangwa industry. You have to come with something that people, you have to attract, fanya attention, tukusikize, you know. Na huwezi kuja na unajua mimi ni mkali nikitema, mimi naroga. Most of the rappers right now are rapping about rapping. Mimi nikiroga na kuwaga mkali, huwezi jua vile mimi utema.
Wow.
No. You have to come with something that okay, I relate. Hata mimi nilifanyikiwa hiyo. Hey, hata hii naona yenyewe amesema ukweli.
Yeah.
Na with that nikaacha kufanya hizo sasa hizo hard, hizo za kujichocha mimi ni nani nini. Nikaanza kuangalia hii side nyingine. Hawa wanabukiwa, wanafanyiwa hizi vitu zote because they are actually relatable artists.
Yeah.
Anaweza imbia heartbreak, anaweza imbia kitu yenye wewe unaweza elewa pale nyumbani ukifanya whatever you're doing, kama ni mtu ako ushago, mtu ako Nairobi, kila mtu anaweza elewa. So I really had to tone it down production wise. Ikuja sasa hii side ya genge, hii side yetu ya club nini nini, but mistari bado ni mzito, lines bado ni conk. Na Authenticity inabaki pale pale, watu bado wanatia Unspoken Salaton.
You know, one thing I believe, when you start your year right, everything just falls into place. And you've started on a really high note with Mafrmbanya.
Yes.
What are we expecting next? What's coming?
Hey, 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 hey.
Kuna ngoma umefanya, unataka kutuambia ni na msanii mgani?
Niseme ama niwache?
Is it? Sema.
Okay, let me just mention a few artists I've worked with because na release almost booked.
Yes.
Steph Capella, Silverstone, Saru, Tesla, Joface.
Ooh.
Sema pole pole, hutaki tushike.
Msishike.
Hataki tusikie 'cause
Wasanii ni wengi, Furthermore, Moti the NRG, tuko na watu ni wengi, hadi unapatia hadi wale wakubwa hadi wale wa nje.
Yeah. Wale wa nje pia.
Aya, amenifanyia hivi. Namuona, namuona, namuona.
Ah, manager amesema msijaribu kusema, but we're most excited about your career, man.
Manager amesema usijaribu kusema, but ni mengi.
May you be successful in everything that you do.
Thank you very much.
Mimi, there's one thing that I appreciate meeting you up close tells me that you're a man of depth.
Thank you very much.
Usiai tone down vile umesema, and of course be successful, man.
Yes.
If you're booking, you're a booking agent. He's almost booked like
How
Yes.
completely.
can they book you actually?
So
My number is on my bio. My handles are at Unspoken Salaton on all platforms.
yeah.
Yes.
So thank you so much, man.
Also book my dog,
Yeah, Msanii.
What's the name of the dog?
Cookie. She's called Cookie.
Cookie. Oh, it's a she. Wow.
Yeah.
Yeah, she's a girl.
Oh.
Now you understand what I was saying.
Okay. I see what you're saying. But Salaton, we love your music. We love your personality.
Thank you very much.
We are excited for what you're about to release in 2026.
Yes.
Can't wait for Almost Booked. Unajua sisi tutakuweka pale on repeat on Nation FM.
Mni book man.
Yeah.
Mafrmbanya is already making people go crazy.
Jojo.
Yeah.
Ukitaka kupull two numbers.
And guys, stop doing that challenge. We really appreciate the effort. We understand your heart. Najua unataka support Kenyan music, but for this one, yeah.
Yeah. Your heart, really. Do we understand your heart? With a challenge.
Yeah.
Your heart.
Yeah. The intention is good.
Yeah, like there's actually men doing it actually.
Yeah, men, we understand mko na roho poa, mnataka kusupport tu boy.
Na actually wanaifanya kama madem.
Eh. Na madam.
Lakini wasichana tunataka mjitokeze.
Eh.
Mkaweza kusupport hii wimbo, not with your heart,
Jionyeshe.
Eh.
with your
Ah!
sawa. If you get it, you get it.
If you don't forget about it, let's get back into the music. I think one more time we need Mafrmbanya. Tafadhali. Tafadhali. For us. For us.
Ati hundranya kona mafrmbanya.
For, yeah, for
Na kuna mwenye naona kona mafrumbanya pale nyuma. Sijui kama mnamuona. Chia, chia. Hundranya kona mafrumbanya. Frumbanya, frumbanya. Hundranya kona mafrumbanya. Ni mawetete akosete sekete. Cheki venye hundranya kona mafrumbanya. Frumbanya, frumbanya. Hundranya kona mafrumbanya. Ni mawetete akosete sekete. Hizi si kawaida, hizi bigi ni biga, pia inafanya tunazubaa, kwani haga ina mimba. Cheza na huko kama we ni beginner. Hizi zipewe nini guys? Zipewe heshima. Rika yako labda icheze na toys. Nataka pesa hisi ya kwenda out with the boys.